Tumeona baadhi ya kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kina trend sana kuhusiana na mkwe wako Barnaba na umekuwa ukilalamika namna ambavyo pia Barnaba anaishi na mwanao Raya. Labda pengine mmejaribu kuyazungumza au bado ndugu yetu amekaidi labda kauli yako kwamba mtoto wako anaishi kihuni na mwanao?
Barnaba mimi sijaongea naye kwa kweli. Kwa sababu mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM, ndio nimerudi leo. Kwa hiyo sijaonana na Barnaba wala sijaonana na Raya, na kwa hiyo sijajua wamekaa wamezungumza nini, sijajua. Na Ramadhani tayari imeshaanza, kwa hiyo sijui wenyewe wamepanga vitu gani. Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki kuongea mengi kuhusu Raya na Barnaba. Tayari nimeshamwachia Barnaba kila kitu, lakini mwenyewe atajua kasa kama mama apendi hiki, anapenda hiki, sasa mwenyewe ataangalia. Na siku zote ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Sasa inawezekana labda sio riziki yake kumuoa Raya, inawezekana ikawa sio riziki yake, na kama ni riziki yake basi atamuoa, lakini kama sio riziki yake basi nitashukuru Mungu. Yeah,
Lakini ni mara kwa mara umekuwa ukilalamika hili na sio mara ya kwanza, na inaonekana kama hawako tayari. Hujawahi kuzungumza na mwanao kitu chochote kuhusiana na hili pia?
mtoto wangu nazungumza naye, lakini unajua yule ni mtoto wa kike, halafu tayari yupo katika mahusiano, tayari yupo katika mapenzi. Kwa hiyo hata unavyozungumza naye lazima uzungumze naye kitekniki kidogo ili usimkwaze. Unajua siku hizi watu wa siku hizi hawapendi kuingiliwa kwenye mapenzi, tofauti na sisi. Sisi wakati wa zamani, wakati wa wasichana wetu tulikuwa tunapangiwa wanaume wa kutuoa. Yeah, ukifika tu miaka 18 unapewa mume unaolewa ili usije ukaleta aibu nyumbani ya watoto wa nje au nini. Lakini watoto siku hizi hawako hivyo. Watoto siku hizi wanajipeleka kwa wanaume wenyewe, wanaishi huko bila ndoa, wanapika, wanapakua. Sasa ushakwenda kukaa kwa mwanamume, unapika, unapakua, unamfulia nguo, atakuoa huyo? Hawezi kukuoa. Lakini rudi nyumbani kwenu, kama mwanamume anakutaka atakufuata kwenu. Yeah, lakini
Kama mama, nimekukatisha kidogo, kama mama ambaye huenda kesho na kesho kutwa ukawa mama mkwe, mama mzaa chema, unadhani ni busara kutumia mitandao ya kijamii kuexpose kitu kama hiki, mbali na kushirikisha labda kwanza watu wa chini na nini, au lengo kubwa la kutumia kwa mfano account kama za Instagram na kushirikisha Watanzania ama umma wa Tanzania juu ya swala hili la wanao wawili ambao bado wako katika hii sintofahamu? Nadhani ni busara kufanya hivyo ama kuitafsiriwa kama si kitendo cha busara, unaweza kuizungumziaje?
mimi ni msanii. Mimi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo siku zote msanii, waandishi wa habari ni wa kwake. Kwa hiyo kuongea lolote ambalo nimeamua kuliongea, kama sijamtukana mtu, sijamvunjia mtu heshima, hakuna tatizo. Yeah. Kwa hiyo naongea kama pengine labda nina kitu cha uchungu, naweza kutoa ili kimfikie. Sababu mimi siwezi kuongea na Barnaba. Barnaba mimi sio mtoto wangu. Yeah, kwa hiyo siwezi kumfuata Barnaba nikaongea naye kitu chochote. Kwa hiyo hapa nikiongea hivi atasikia.
Je, Raya?
Kwa hiyo akisikia atajua kitu hicho mama hapendi.
Sawa. Raya alishakuja kumtambulisha Barnaba labda kwako?
Hajawahi.
Na wana muda gani sasa hivi wanaishi pamoja?
Almost miaka 4.
Labda hapo kitu kimoja, wakati wanaanza mahusiano Barnaba na mtoto wako, uliyabariki kipindi wanaanza kabisa hiyo miaka 4 nyuma?
Siwezi kubariki uhawara. Yeah, mimi nabariki ndoa.
Kipindi chote hicho cha miaka 4 wakati wapo katika mahusiano, wewe ulikuwa unaichukuliaje hiyo? Ulikuwa unawaambia pengine au umeanza kuambia kipindi hichi?
Kwanza mimi nilikuwa sijui kama Raya anaishi na Barnaba. Mimi nilikuwa najua Raya anaishi kwake na maisha yake, sababu Raya tayari ni mkubwa na biashara zake na mimi namsupport kwenye kazi zake. Kwa hiyo nilikuwa najua anaishi mwenyewe, lakini baadaye ndo nikajua kama anaishi na Barnaba. Lakini mwanzo mimi nilikuwa sijui. Yeah.
Ilichukua muda gani pengine kujua kama anaishi na Barnaba?
Nimekuja kujua baadaye sababu nilikuwa namuona akimposti, alafu baadaye watu wakaniambia, ndo nikajua, na siku nikaenda nyumbani kwake, nikakuta picha za Barnaba sitting room, ndo nikajua kama Raya yuko na Barnaba.
Sawa. Mashabiki wanauliza baada ya mama kuzungumza, Barnaba yeye amechukua hatua gani? Alikupigia simu, amekuja nyumbani pengine kuzungumza? Kwa upande wa Barnaba yeye take yake ni ipi?
Barnaba kwangu mimi hajafika wala hajanipigia simu yoyote. Yeah.
Lakini mbali na pointi yako ya kusema kuishi au kuhalalisha uhusiano wa kihawara kama ulivyotumia hilo neno, unaweza kutuelezea pia labda huenda kuna vitu vingine watu watahisi labda nyuma ya pazia. Kuna kitu chochote ambacho wewe ukipendi kwa Barnaba kuwa mume wa mtoto wako?
Mimi siwezi kumpangia mwanangu mwanamme, siwezi kumpangia. Isipokuwa tu nataka mwanangu aolewe na mume bora. Mume awe na familia bora. Mume atakayemuongoza mwanangu vizuri kwenye misingi ya dini, wazae watoto wazuri, waishi vizuri katika familia. Ndio natamani mwanangu awe na mwanamume wa namna hiyo. Kwa hiyo kama Barnaba ni mwanamume mzuri, kumuoa mwanangu si tatizo. Lakini kama si mzuri, sitakubali mwanangu amuoe.
Labda pengine kuna changamoto labda ya kidini kidogo, maana Barnaba ni mtoto wa Kikristo yule na mtoto wako ni mtoto wa Kiislamu. Huoni kwamba kuna changamoto hapa na tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani pengine?
Raya ni Muislamu, tena Muislamu safi kabisa. Baba yake ni Muislamu, mama yake ni Muislamu na katoka katika kitovu cha Uislamu. Hana Ukristo hata kidogo, hata chembe ya Ukristo Raya hana. Kwa Kwa hiyo kama Barnaba naye ni Mkristo na Raya ni Muislamu, inawezekana basi labda ndo tatizo.
Lakini pia je, ikitokea labda Raya anahitajiwa abadilishe dini awe Mkristo, mama utaridhia kwenye hili?
Ndoa ihalalishwe.
Na pengine Raya akakubali kubadili dini, maana anasema mapenzi yana nguvu sana.
Hapo siwezi kujibu. Sijui sasa wenyewe watakavyokubaliana hapo, sijajua kwa kweli.
Wewe kama mama unaipokeaje? Utaipokeaje?
Hapo watakapokuja sasa wakiniambia mama unasemaje, ndo nitawajibu wao.
Na kwenye harusi atakwenda harusi hiyo ya Kikristo.
Ni hapo ikifika tutajua. Ikifika tutajua.
Basi
Au ndo patachimbika? Tutaanza upya.
Hamna, ikifika tutajua. Tutajua.
lakini inaonekana mwanao anampenda sana Barnaba na yuko tayari maybe kufunga naye ndoa, na tunaona mara nyingi yeye ndo anakuwa mstari wa mbele sana kumpost kwenye mitandao ya kijamii, na yeye inadhihirisha kwamba anampenda kihalali.
Na Barnaba kwenye ngoma zake waga anamtaja, anamuita boss.
Anamtaja.
Boss. Boss lady.
The Boss Lady Raya.
Si ndio mapenzi ya vijana hayo, kuitana nini, ndio mahaba yenyewe haya, labda ndio alomchanganya mwanangu. Huo kuitwa kwenye nyimbo labda.
Ila wewe huoni chochote.
Najionea mauzauza tu.
Tukiacha mama kwenye familia ya kwako, nani mwingine pengine ana wasiwasi na mahusiano ya Barnaba na mtoto wako?
Ndugu zangu, unajua mimi ndugu zangu, mimi nimetoka katika familia ya Kiislamu. Ndugu zangu wote ni mashehe. Kwa hiyo napata matatizo, malalamiko mingi sana kutoka kwa ndugu zangu, wajomba zake, mama zake wadogo, mama zake wakubwa, hata baba yake. Yaani ni kitu ambacho hawapendi kwa kweli, kwa sababu wanaona kama Raya anawadhalilisha kuishi na Hawara. Na sisi kwetu Tanga unajua tuna upwani na wapwani wana dini sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo kidogo ile inanifanya mimi na kuwa mnyonge. Yeah, alafu nakosa majibu ya kuwajibu ndugu zangu. Alafu naonekana kama mimi ile zina naishabikia. Kwa hiyo kama anataka kunitia dhambini. Sasa hicho kitu cha dhambini mimi sikitaki. Yeah, ndio maana naongea.
Sasa umetuheshimisha sana vyombo vya habari kusema hii ndio sehemu ambayo naamini wataona tu hata iweje. Nitakupa dakika moja tu ya kama mama, japo ulisema mimi si mama mzazi wa Barnaba, ila ongea kama mama ambaye huenda ungekuwa mama yake, basi ungemshauri lilo la heri kukufuata wewe na kuweza kuzungumza na wewe. Mwambie kwamba huna chuki naye, labda huna sababu zake nyingi, lakini muelezee tu kwamba kijana, mimi nataka ufanye hiki na hiki, katika lugha ile ya mama kuongea na mwana.
Mimi Barnaba siwezi kumlazimisha amuoe mtoto wangu. Hilo la kwanza. Siwezi kumlazimisha hata siku moja. Isipokuwa tu kama unaona labda muda wako bado wa kuoa. Umenielewa? Kama unaona muda wako bado wa kuoa, kaeni chini, mheshimu kauli za mama. Mimi ni mama, nimezaa. Unajua kuna kauli nyingine za kaja nikazitoa zitakuwa tabu kwao. Umenielewa? Kwa hiyo kama mama kaongea, waheshimu kwamba mama sasa kaongea. Hebu mama, hebu Raya, hebu nenda kwa mama kwanza. Kazungumze na mama. Mama anasemaje? Mama anatushauri nini? Yaani kitu kama hicho wakikifanya nitafurahi zaidi kulikoni wanavokaa kimya, wanakuwa wananipa katika mgumu. Alafu mimi nitakuja kumwachia Raya moja kwa moja, atakuwa mama yake, atakuwa baba yake. Sasa nikija nikifikia stage hiyo sasa hatakuwa na wakati mzuri. Yeah. Kwa hiyo ninachotakiwa tu wao waje kwanza, Raya arudi huku kwanza kwangu, halafu aniambie mama unasemaje, unatakaje? Halafu mimi sasa nitakaa chini na mwanangu, nitazungumza naye, halafu atapewa ujumbe na Raya. Kwa hiyo atakapokuwa wameafikiana basi na ndoa inatoka mbinguni jamani. Yeah, sio lazima uolewe na Barnaba, naweza siolewe na Barnaba, naweza kaolewa na mwingine. Lakini hebu wakae kwanza wapeane gap kidogo ili kila mtu aone umuhimu wa mwenzie. Yeah.
Ila hapa la mwisho, katika sheria ya dini ya Kiislamu tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda pengine Raya aendelee kukaa kwenye familia yake kwa maana kwamba kuna Barnaba, ama aje nyumbani kwako kwa ajili ya kuendelea na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Swala mwisho. Swala mwisho.
Lazima arudi nyumbani aje kufunga, sababu huwezi kukaa kwa Hawara ukafunga. Unafungaje sasa wakati wewe Muislamu? Unapewa hela na Hawara alafu unasema umefunga? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Sawa, hii complication ambayo inaendelea, mwingine anaweza kumtafsiri Raya kama binti ama mtoto ambaye alikosa vitu fulani kwa mama yake, namuona hapo kama vile hana adabu na vitu kama hizo. Mliwahi kuingia kwenye mitafaruku mingine tofauti na hili la Barnaba ambayo ilikuwa ni mikubwa ikawafikisha hatua hii ya wewe hata kujizuia kutoa maneno makali ama laana kwake?
Hapana, Raya hajawahi kunikosea, hajawahi kunikosea wala hajawahi kunivunjia heshima, na ananipenda sana. Ananipenda na mimi nampenda, tunashauriana, tunafarijiana, tunasaidiana. Yeah, na Raya hana njaa kwao ujue. Raya yule ni familia ya Sykes. Unajua Sykes? Sykes mnajua?
Tunafahamu.
Kwao Raya ni Mbezi Beach beach kabisa. Kwao nyumba hii bahari hiyo hapo. Mimi familia yangu iko Tanga. Tanga kwetu ni Raskazoni. Nyumba yetu hii bahari ile pale. Kwa hiyo Raya hana shida yoyote yule. Shule alikuwa anachagua mwenyewe anataka kusoma. Yeah.
Mpaka sasa alichaguliwa shule karibu tatu, akasema hapana, mimi nitaka hii, anapelekwa. Hapana mama, shule sitaki, nitaka hii, anapelekwa. Yaani hakuna kitu ambacho kwa walikosa. Na hata mwenyewe Barnaba anajua kama Raya hana shida, hana njaa, anaelewa kila kitu. Yeah.
Labda kitu kimoja mimi ningependa kujua, mara ya mwisho uliongea lini na Raya kuhusu hili jambo na alikwambiaje? Maana najua kama mama unaongea na mtoto wako, mliongea lini mara ya mwisho na yeye alisemaje?
Mara ya mwisho mimi aliniambia tu, mama, nimekuelewa, najua unafurahi, unataka mimi siku moja ucheze harusi yangu. Yeah, sababu tayari nimeshakuwa mkubwa. Unajua Raya tayari ameshakuwa dada sasa wa kuolewa eh. Sababu Raya sio mdogo tena, sasa hivi ana 28. Mtoto wa 28 sio mdogo. Mtoto mdogo ni 21, 20, 18. Lakini sasa hivi Raya tayari ni dada. Anatakiwa sasa awe na mume wake na familia yake na watoto wake. Umeelewa? Kwa hiyo namwambiaga tu, mwanangu, vipi kuolewa? Huna mchumba, huna nini? Kaniambia mama usijali, ndoa inapangwa mbinguni, mama nitaolewa, usijali mama yangu. Basi ananiambia tu hivyo.
Sawa, mfano mzuri labda watu watauliza labda Raya inabidi wewe ndio uwe kioo chake kizuri. Akutazame kama mfano pia. Umeona mtu mwingine atawaza labda Mama Kimbo ana mume, ana watoto, amekaa katika ndoa hiyo, ametulia kabisa na vitu kama hivi.
Yeah, mimi nina mume na nina watoto wanne. Raya ndo wa kwanza. Yeah, kuna mwingine aitwa Atif, mbaba mzima mkaka na shughuli zake, na mwingine aitwa Munira yuko Marekani anasoma, na mwingine mdogo yuko form 1 anasoma. Yeah, kwa hiyo familia yake iko vizuri tu, wala haina tatizo.
Mashallah, familia hauelewi tu.
Ndugu zake,
Babake Raya haishi hapa, babake Raya anaishi Canada, yuko Toronto.
Basi sawa Mama Kimbo bana.
na maana Barnaba anamuita boss Barnaba.
Hana njaa hata kidogo.
Ndio maana
Na the boss kama akizungumza the boss amemaanisha. Sio kama jina tu, the boss amemaanisha.
Imani pia kuna baadhi ya vitu ambavyo pia umeviona labda pengine kama mmoja kati ya watu ambao umekuwepo kwenye tuzo za leo, kuna changamoto zozote ambazo pia maybe umeziona na una neno labda kwa ajili ya kutoa kama comment kuhusiana na tuzo za leo?
Tuzo zimeenda vizuri, lakini siku zote najua mwanzo mgumu. Mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo haiwezekani ikaenda 100%. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vitakuwa vimepelea, lakini si kitu kibaya. Nafikiri mwakani watarekebisha, itakaa vizuri.
Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye pia unategemea kabisa kuchukua tuzo na leo amechukua tuzo ama pengine hajachukua tuzo, na kwa namna moja ama nyingine kama shabiki wa muziki tukiachana na uigizaji kwako, ni msanii gani ambaye ulikuwa unatazamia sana kuchukua tuzo?
Nimefurahi Sholo Mwamba. Sholo Mwamba nampenda sana. Napenda Singeli. Unajua si watu wa Buza eh? Kwa hiyo tunapenda sana mambo ya Kiswahili.
Okay.
Yeah.
That's nice.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.